Namalizia swali.
Nakotaka nikwambie, nakijua Kiingereza kwa kukisoma na kwa kukiongea. Kwa swali lako linakufa. Utanisikia bungeni ukitaka niulize swali la Kiingereza, nitauliza swali la Kiingereza. Japokuwa bunge letu linaongea Kiswahili, tunaongea Kiswahili au sio? Lete swali, wape mic waulize maswali. Wanakuaga na midomo kwenye mitandao, wape maswali.
CCM oye!
Oye mamangu.
CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Baba Levo, ni kweli Chama cha Mapinduzi kilitutua ndoo kichwani, lakini swali langu, bili za maji ziko juu na faini zao, utatusaidiaje?
Ndiyo mama. Ndiyo. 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 Yes. Umeona vitu hivi? Lete hilo ndo swali la kwanza hilo. Hilo la kwanza, safi sana mama. Lete maswali.
CCM oye!
Wapeni maiki.
Kwa jina naitwa Tosha Omari, mfanya biashara soko la kwa noti.
Ndiyo. Ndiyo.
Mheshimiwa, mwaka jana tulifungiwa ziwa.
Naomba ongea vizuri, weka maiki vizuri. Unaitwa nani?
Mheshimiwa, naitwa Tosha Omari, ni mfanyabiashara soko la kwa noti.
Yes. Ndiyo.
Mwaka jana mheshimiwa, tulifungiwa ziwa, lakini wapinzani wametuambia kwamba mwaka huu ziwa likufungwa kwa sababu ya kampeni na uchaguzi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mkichaguliwa lazima mtufungiwe ziwa.
Ndiyo.
Upande wako utatusaidiaje sisi wafanyabiashara tunategemea ziwa?
Umeona vitu hivyo? Bado mawili hayo. Hayo mawili. Bado. Wape maiki, wape maiki. Hakuna haja kuogopa, niacheni, najua. Hizi ni hatari.
CCM oye!
Na tunaomba maiki ziende huku pia. Tunaomba maiki iende huku pia. Naomba hiyo maiki. Naomba hiyo maiki. Naomba hiyo maiki. Nipe maiki, leta maiki. Maana wanaweza kusema tumewapanga watu. Hiyo hapo maiki, ulizeni swali. Ulizeni. Ulizeni swali, hatuchagui mtu. Hatutaki midomo kwenye mitandao. Maiki hiyo hapo, uliza swali. Pelekeni mpaka kule nyuma.
CCM oye!
Nina majibu ya maswali yote ya mji huu.
Kwa majina naitwa 69 number.
Twende. Ndio.
Bwana, sisi ni bodaboda wa mkoani hapa Kigoma.
Ndio.
Tukitaka kwenda state mpya, one way tunaopitia inabidi tukageuzie Sido ili twende Nazareti.
Ndio. Ndio.
Vipi kuhusu hii one way? Kuna one way za hivi?
Ndio.
Tunataka one way nzuri kama zile za Ujiji, hamna one way za hivi.
Ni one way au two way unazungumzia barabara mbili?
Hizi tu, hizi mbili hizi.
Ah, two way.
Ukitaka kwenda Nazareti mpaka uende Sido ndo urudi.
Sawa. Haya, hilo ni swali dogo sana. Naomba swali gumu. Hilo ni swali jepesi sana. Naomba swali gumu. Wape maiki. Peleka maiki.
CCM oye!
Jamani, sasa kama hamna maswali naomba niajibu haya yaliyoulizwa.
CCM oye! Mheshimiwa Baba Levo, mimi ni mkazi wa Ujiji.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa, tuna ziwani kwetu pale tuna bandari ya Ujiji. Bandari ya Ujiji mheshimiwa, mpaka sasa hivi hatuoni chochote ambacho kinachotendeka.
Ndio.
Mara wanatengeneza bandari, mara bandari inatengenezwa, afu dakika ya mwisho eleweki inatengeneza kitu gani mheshimiwa?
Sawa, sawa. Hilo swali nilikuwa nataka nikalijibu wakati niko Kitongoni. Wakati nina Kitongoni, lakini hapo tutawapa reja reja kidogo, tutawapa kidogo. Nataka niwaonyeshe kwamba nina majibu ya maswali yote ya mji huu. Hakuna swali gumu kwangu. Twende. Leta maiki.
Kwa majina naitwa Kaka Bainesi au ukipenda niite Logonesi.
Ndio.
Mimi ni bodaboda.
Ndio.
Mheshimiwa Baba Levo, wewe ukipita kuna barabara ya Rukoma na inaenda mpaka Kalya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi ile barabara naitumia sana na watu kibao naitumia.
Ndio.
Toka nazaliwa sija kuona hata trekta likifanya kazi, ni vumbi.
Sasa Rukoma ni jimbo langu.
Si jimbo la Uvinza.
Sasa mimi ni diwani mnaligombea ubunge Uvinza naye. Tutaenda kuupigia kudere kumsaidia pia mbunge wa Uvinza, kwa sababu bunge tukiamua tunaamua kwa pamoja. Wabunge wote majimbo 8 wa Kigoma mjini tutashikana pamoja ili tuweze kuvusha.
CCM oye! Vijana mpo? Namsubiria diwani awe sawa. Na swali langu la muhimu sana. Mbunge, Baba Levo.
Ndio.
Naitwa Asili Thabit Kifizi.